Karibu Tuzo Online.
Naam, na huu ni uchambuzi wa George Ambangile ambaye huyu ni mchambuzi wa soka kutoka pale Wasafi FM. Ambangile anasema Yanga wapo vizuri katika idara, wana viongozi wengi uwanjani, wanacheza kwa mamlaka sana, wanacheza kwa majivuno chanya, wapo sharp, pasi nyingi za mbele, wanashinda mipira mingi ya kwanza na ya pili. Third man running yao imekuwa coached vizuri, lakini inachovutia zaidi ni uwezo wao wa kushambulia space iliyo wazi kwa haraka sana. Viungo wawili wakati wa Yanga ni unplayable, ni wa moto sana na ndio msingi mkubwa wa Yanga wakiwa na mpira na bila mpira. Uzoefu wao unasaidia kwenye kuzuia, hawakubali kutolewa kwenye nafasi zao kirahisi na kwenda kuzuia maeneo ambayo sio sahihi. Wapo compact sana, maana yake wanawalazimisha Azam FC kwenda pembeni zaidi, na wakiwa na mpira pasi zao za kwenda mbele zina madhara sana. Utofauti kwenye kiungo, Sospeter na Po wanakaa na mpira muda mrefu na wakiamua kupiga pasi wanapiga sana pasi salama, wakati Bangala na Aucho hawakai sana na mpira bila sababu ya msingi. Wanahakikisha mpira unatembea sana na wana ujasiri wa kupiga pasi za mbele ambazo zina maana ya kuvunja mstari wa kiungo wa Azam FC. Yanga wakianzisha mashambulizi, angalia zile zone zote tano angalau zinakuwa na mtu mmoja, yani winga mbili, half space mbili na eneo la central. Faida yake nini? Inawarahisishia Dick Job na Bakari kuwa na option zaidi ya mbili za kupiga pasi bila kupoteza, na ndiyo maana wana relax sana wakijua njia za pasi zinafunguka muda wowote, huku goalkeeper anakuwa beki wa ziada wakiwa na mpira kutokana na uwezo wake wa miguu. Azam FC ukiacha kwamba wanamisi sana Dube, lakini wanawamisi sana Bruce na Wadada ambao wapo kwenye ubora wao. Manyanya na Mwaikenda ni wachezaji wazuri, lakini hawakupi hatari inayotakiwa kwenda mbele, na matokeo yake wingers wa Azam wanalazimika kufanya kazi kubwa sana ya kukabiliana dhidi ya Juma na Kibwana. Note. Jambo la kwanza, Lwandamina anamhitaji sana Prince Dube. Kola na Idris bado hawajafika kwenye daraja husika. Jambo la pili, Mayele ni complete number 9. Anafanya kila kitu, movement zake sahihi, uwezo wa kucheza goli kalipa mgongo na umaliziaji mzuri sana. Jambo la tatu ni Aucho na Bangala, hawahitaji tena maelezo. Jambo la nne, ulinzi wa Yanga nyuma nao ni wa moto sana. Fuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa mechi hii ya leo ulikuwa unategemea matokeo yatakuwaje, lakini pia yupi unaweza kusema kuwa ni man of the match katika mechi ya leo Yanga dhidi ya Azam, mechi ambayo Yanga wameweza kushinda mabao 2-0. Tuandikie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.